Naam.
Mambo vipi?
Safi.
Hongera sana kwa ubingwa.
Sio ubingwa, ushindi.
Mbona kama umepoa sasa magoli yote hayo manne?
Magoli manne tumeyafurahia, lakini bado tupo kwenye kilele cha sherehe cha kushangilia goli la Clatous Chota Chama.
Kilele gani? Chama. Lile lile lililopita au lingine?
Lile lile bado.
Eti wanasema lishapatikana mpinzani wake la Okello siku ya jana.
Okello kafunga goli linalofanana kifo na usingizi ni vitu viwili tofauti sana.
Jana. Kifo na
Yaani na usingizi. Unajua kitu ambacho kinafurahisha, Chama anazeeka anarudi utotoni, Okello wanasema ni star boy, lakini bado wanashindanisha mzee na bwana mdogo.
Star boy.
Hapa bwana mdogo ana vingi vya kujifunza, ana vingi vya kukimbizana navyo. Unajua unapomwongelea Clatous Chota Chama amebeba taswira na tuseme logo ya mpira wa Tanzania. Hakuna mchezaji ambaye amewahi kuitangaza ligi kama alivyoitangaza Clatous Chota Chama kwenye kipindi hiki ambacho anacheza Tanzania, haswa hii raundi ya pili ambapo amerudi unyamani. Simba ni Chama, Chama ni Simba. Patamu hapo?
Chama mkubwa kuliko Simba wanasema.
Haiwezekani. Simba ni taasisi, Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Lakini Chama ni mkubwa kuliko wachezaji wote kwenye ligi kuu ya Tanzania bara tangu imeanzishwa mpaka hapa ilipofikia. Chama hajawahi kutokea kwenye ligi hii. Yaani mchezaji kama Clatous Chota Chama hajawahi kutokea. Na kama kuna mtu anabisha, aniambie kama kuna mchezaji amewahi kusubutu kwenye ligi yetu kutangazwa na kituo cha CNN, kitovu cha vyombo vya habari duniani.
Ndio.
Kama yupo huyo mchezaji kutoka kwenye ligi yetu
Msemaji wa upande wa pili alikiri
kwamba Chama anajua, na wamesema wamehangaika kweli kweli kumbakisha yule, lakini wameshindwa.
Ya kweli hayo.
Chama alienda Singida kama kivuli hivi.
Walimtoa.
Sio walimtoa, wamemtoa na mamlaka nayo. Chama wenyewe Simba tukasema nenda kwanza akatulizishe bado yamo. Akaenda kweli bwana. Dakika sifuri tunaona mchaka mchaka. Tukasema bado bwana mdogo anatufaa. Kwa hiyo na sisi Chama anatulipa fadhila na sisi tunamlipa fadhila. Sisi tumempokea vizuri na tunataka tumalize naye vizuri. Yote tuliyosema wana Simba wote Tanzania na duniani walioyasema kuhusu Chama, kuanzia leo tumeyazika.
Mlipewa tuzo. Mlipewa tuzo akasema bwana ni sawa sawa na mjinga amepewa cheo.
Tuzo ya jana ile. Sasa ulitaka apewe nani? Apewe huyu anayeonga marefa na timu pinzani?
Akasema hamna hata kikombe.
Apewe nani sasa? Kikombe sio tija. Tija timu yako inachezaje, inapataje ushindi? Unampa mtu, kwa mfano, nikutolee mfano.
Ndio.
Mechi ya KMC na Yanga hapa kwenye huu uwanja maskini. KMC wakishuka daraja, Yanga kachangia kuishusha KMC daraja. Uongo kweli? Penalti mbili mwamuzi kaeka mfukoni. Na ndio maana waamuzi wetu jana hata mmoja pale hajatajwa. Kupewa hata tuzo ya biskuti hajatajwa pale. Kwa sababu gani unafikiri? Zambi wanazozifanya ni kubwa. Umeelewa? Huwezi kukataa penalti, unaiona hii hapa mtu anafanywa hapa, anasukumwa hii hapa, ukatae.
Wanasema leo mmecheza na mgonjwa.
Sawa, kwani hao walicheza na nani? Ukicheza na mgonjwa ukamtendea haki inayostahili kwa mgonjwa, kwani kuna goli ambalo limefungwa la dhuluma hapa?
Hamna.
Si tumefunga magoli halali. Hao wamecheza na mgonjwa, tena mgonjwa mahututi, hajui anayoingia wala anayetoka, na bado wamemdhulumu haki zake za msingi hapa.
Mmekimbia.
Wamemchomolea drip hapa. Hey!
Wanasema mmekimbia kule kwenye nani?
Hatujakimbia. Kwani hao wanaogopa nini?
Kwenye mashamba ya mpunga.
Kwani hao wanaogopa nini? Si tukija hapa wanaogopa nini? Yanga na Simba nani ameanza kucheza hapa?
Simba
Sasa sisi tumekimbia, tumerudi kwenye eneo letu la kujidai.
yamewashinda.
Wapi?
Huko.
Kwa nini hatushinde? Sisi tupo kwa sababu ya kuitangaza ligi, tupo kwa sababu ya kutangaza vivutio vya Tanzania.
Vivutio.
Moja ya vivutio ni viwanja vya mpira.
Sio matope yale ya.
Meja Isamuhyo, matope sio walionyesha wale wauni, sijui TFF saizi wanasubiri kuwafungia. Moja ya vivutio, moja ya sehemu za utalii, moja ya sehemu za kujidai ni Meja Jenerali Isamuhyo, kwa sababu bahari na uwanja vipo karibu. Watu walikuwa hawajui. Tukasema twendeni Simba tukaonyeshe mazingira ya Meja Isamuhyo yalivyo.
Alivyo. Kwa hiyo hamna ubaya.
Kuna ubaya? Tumetangaza, tumemaliza, goli bora limezaliwa pale. Goli bora la dunia mwaka 2026-27 limetokea Meja Isamuhyo. Kuna ubaya?
Hamna ubaya.
Tanzania si imejulikana? Sasa hapo jamani, Meja Isamuhyo si imejulikana? Sasa hapo kuna ubaya gani? Jina la Jenerali Meja saizi linatangazwa dunia nzima kwa sababu ya mtu mmoja tu. Jamani, jamani, tuwe wa kweli.
Ubingwa mtachukua?
Hakuna ubingwa upi? Ubingwa si huu ndio mbio bado hizi.
Ndio, lakini mtani ya dondoshi.
Ila sasa dondoshi si mnayaona? Kama zingekuwa zinatendeka haki na KMC sikafungwa. Au? Sasa si ndio kadondosha vile.
Sasa kama hawataki sisi tuingie mifukoni tuchukue ubingwa. Kama wenye mpira hao hawataki, haya kwa mfano TFF.
Wenye mpira wao akina nani?
Kwani wenye mpira hao nani? Kwa mfano kitendo kilichofanyika kule kwenye dabi Meja ni kuivua nguo TFF, wizara na wapenda mpira wote Tanzania. Huwezi kutoka uvuke barabara ukavalie nguo nyumba za jirani. Pale ni kuwavua nguo wapenda mpira, kuivua nguo tasnia ya mpira. Hivi vitu hivi TFF wanapata wapi ruksa ya kumwacha mtu anatoka anavuka barabara anaenda kuvaa nguo anarudi kuja kucheza? Huyu adhabu yake ni nini? Maana yake pale mchezo umeisha.
Atapigwa faini.
Sasa faini inasaidia nini? Faini inasaidia nini kwa mtu mwanga aliyepitiliza?
Kwa msimu huu msipochukua ubingwa, msimu huu asipochukua ubingwa atashindana na nani?
Eh? Sisi malengo yetu yanajulikana.
Kimataifa.
Hapo ndio lengo mama. Ligi tunacheza kwa sababu ni sheria na kanuni inatulazimu tufanyeje? Tucheze ligi. Lakini sisi, wewe huwezi kumsajili Ola kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Prison bwana. Huwezi kumsajili Libasse kwa sababu ya Prison. Huwezi kumchukua Clatous Chota Chama kwa sababu ya Tanzania Prison. Ni matusi haya.
Ndio.
Sisi tunawaangalia hawa kwenda kubato na Al Ahly, Mamelodi, Wydad na wengineo.
Wengi.
Unanielewa eh?
Shukrani sana.
Tujitahidi kidogo kuusemea mpira tuweze kupata kile kinachostahili.
Asante sana.